Mambo vipi brother?
Safi, inakuwaje bro?
Shwari mzima.
Mzima. Yaani unataka kuniambia Yanga ndo wanatamba kiasi kile?
Kwa lipi?
Mbona wanaonekana kama wana shangwe sana?
Unajua kwenye mpira kuna wapiga kelele na kuna wapenda mpira na kuna waliopenda timu.
Ndio.
Wenzetu wamependa timu, sisi tunapenda mpira. Na ukianza kuipenda timu kabla hujaupenda mpira, basi lazima uathirike kisaikolojia. Washabiki wa Yanga washaathirika kisaikolojia kwa sababu wameanza kupenda timu kabla hawajaupenda mpira. Sisi tumeanza kupenda mpira afu ndo tukapenda timu.
Ndio.
Lazima uwe mtu mzuri na utaupenda mpira na utaufahamu mpira.
Ndio.
Kwa hiyo wakitaka makelele tunaweza makelele. Tukitaka tuongee mpira tunaweza kuongea mpira.
Sasa wewe unawaambiaje wale?
Wale kina wale utopolo. La kuambia niwaambie kitu kimoja. Mpira upo katika system kama system ya maisha. Ukiona unaishi na mkeo nyumbani hata siku moja mgombani, ujue wote mna matatizo. Lakini lazima katika siku moja moja mtagombana, ndio Simba Sports Club.
Ndio kwa sababu ya kupoteza sasa hivi.
Ehe, na kupoteza ni moja ya mchezo. Na kupoteza ligi ni marathon. Ndio kwanza tupo katika raundi ya kwanza, hata raundi ya pili hatujafika. Kwa hiyo wakati wa kupiga kelele huu, tusubiri tuone mwisho itakuwaje.
Anko anasemaje? Kule nyinyi mmevunja tawi lenu hili kwa sababu mmeona rangi zao zinapendeza.
Sisi hatujavunja tawi letu kwa sababu rangi zao zinapendeza. Wale wamejenga lile tawi lile dress ile dressing table ile. Lile dressing table ile.
Ile dressing table.
Ile wametengeneza ile dress ile kwanza ni chachu ya sisi hapa au vipi? Sisi tuliweka tawi hapa.
Nyinyi ndio mlianza.
Tulianza sisi ndio wakongwe au vipi? Kwa hiyo wale kwa hasira wakachukuana huko wakatengeneza ile pale dress. Unaona? Sisi hapa sasa ndo tukasema kwa sababu mmeshatengeneza dressing table na sisi wenyewe hapa unajua watu wa Simba ndio wabunifu alafu ndio watu wa maisha. Unaona?
Ndio.
Simba sisi tuna tawi letu ambalo kwamba hili ni sasa hivi ni tawi la Tanzania, ni Tanzania nzima.
Yaani tawi hapa ni ndo namba moja.
Tanzania nzima. Yaani sio hapa tu, yaani ni Tanzania mzima, kote Tanzania mzima.
Kote Tanzania nzima.
Tafuta tawi, ukilipata tawi kama hili, njoo hapa uniletee, kuna shilingi 10,000 yako. Sawa?
Sawa.
Ila sasa kitu kingine nachoambia wale pale wale.
Ndio. Ndio. Wale watu wa Jangwani.
Watu wa Jangwa wale ni watoto wadogo sana yani.
Ndio.
Kwa sababu Simba sisi tushazoea raha, unaona? Na hizi siku mbili hizi kama vile ni mtikisiko tu. Unajua Simba akitikisika kidogo kama kayumba tu.
Kidogo.
Ila mtikisiko yani ushaisha, leo ndio kibarua, ndio kazi inaanza.
Dhidi ya Prison.
Dhidi ya Prison.
Sasa mzee wangu njoo tuzungumzie dhidi ya Prison. Kidogo sogea mzee wangu hapa. Utupe vitu. Simama hapa mzee wangu uniambie leo Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prison. Anaingiaje Simba baada ya kupoteza michezo mitatu? Mbili kapoteza kifungwa, moja amekwenda sare. Benjamin Mkapa saa 1.
Leo ushindi upo kama kawaida. Mimi kwanza naitwa Shabani Mohamed wa Chang'ombe maduka mawili tunaita tunawakela, tawi letu tunawakela.
Sawa. Ndio ili hapa linakarabatiwa.
Hili hapa linaotengenezwa, lisharushwa nchi nzima.
Ndio.
Ninavyokuambia hivi labda alijalisha bado kuisha, lakini lisharushwa na makao makuu wote washaliona.
Ndio. Wanasema kwamba nyinyi la kwenu mmelivunja hili kwa sababu la kwao kule zuri zaidi.
Alina uzuri, anasema wewe katika akili yako wewe ushaliona kweli zuri lile. Kisha kwa kisanduku kabisa. Ndio maana wale sasa hivi wana uchungu na sie. Baada kuona ngoma hapa ishabadilika. Hawana raha.
Hawana raha kabisa.
Hawana raha kabisa na sisi. Mpaka wengine wananuna.
Nini ambacho kinawakosesha raha wale?
Si hapa linavutia.
Ili hapa ndo tawi zuri.
Linavutia. Lazima wakasirike. Sio
Sasa mzee leo saa 1 leo ndo mnaingia dhidi ya Tanzania Prison leo.
ndio tunaingia na kama kawaida, si na ushindi kama kawaida. Na Prison akae sawa leo.
Kwa nini mzee?
Leo ndio tunaianza ligi ninavyokuambia.
Wanasema mliwapiga bao 6 wale ni ndugu zenu wale.
Hawana, hatuna udugu sisi hapa.
Na Dar City.
Simba hawana udugu. Wale mbao wao wamefunga goli moja, hebu nifikirie mbao na wale.
Hapo nyinyi mkapiga Dar City 6.
Sasa mbao na wale nani walikuwa juu? Hebu niambie kweli mtangazaji.
Wale wako juu wale.
Wako juu mbao, wako juu wale.
Yanga wako juu wale.
Wala wako juu, wale ni wa chini sasa hivi. Wameshuka sana daraja mwaka ngapi?
Sasa tuambie leo nani anaweza kaenda kuirahisisha mechi ya Tanzania Prison leo?
Kwa Simba au?
Simba hiyo.
Simba pale sasa hivi bwana yoyote anafunga.
Ndio.
Hamna sijui huyu Mgalu sijui nani, hakuna.
Wanasema mnategemea Chama zaidi ndio maana amerudi.
Hamna chachama yoyote sasa hivi Simba anafunga pale. Hiyo tumejiamini moja kwa moja, mchezaji hata beki anafunga.
Na kwa mfano mechi ikimalizika mmeshinda, Mtawapa nini hawa watu wa Yanga?
Hawa wajifikiria wao labda katika mawazo yao waliotokea sie.
Wewe mzee
Manake wao wanatangaza ubingwa, hata nini bado haijaisha ligi.
wamewahi kutangaza ubingwa.
Wanashatangaza ubingwa.
Wanasema pointi 10 nyingi.
Lakini kwa sisi 10 hawa tunawaona watoto wadogo kwetu.
Pointi 10 ni rahisi.
Pointi 10 sisi tunaziona ndogo kwa wawa. Kwenda tena wakae sawa ninavyokuambia hivyo. Wajipange yani.
Raundi ya pili ya kwenu hiyo.
Ya pili wajipange ninavyokuambia hivyo.
Watapoteza.
Watanuna, watakonda, watazimia. Ndio hivyo nakwambia. Okay.
Labda tupe kwa kumalizia mzee. Unataka kusema nini?
Mimi ni Andrea Omari.
Andrea Omari, tuambie Andrea.
Tuko kwenye tawi tunawakera kama unavyoliona tawi letu hili.
La kuwakera.
Unajua tunataka tukupe historia ya matawi mpaka kumoja kutokea.
Hebu tupe tawi.
Kweli hawa jamaa ni waanzilishi wa matawi, lakini walikuwa na tawi lao moja lilikuwa linaitwa tawi Mkanyageni. Unaona kibanda kile pale liliandikwa chini.
Njoo, njoo, njoo.
Na ushahidi sisi tunao.
Njoo, ngoja, ngoja. Ngoja, anasema Mkanyageni tawi.
Sio kweli.
Kwa nini sio kweli?
Hatujawahi kuanzisha tawi Mkanyageni. Ile inaonyeshwa ile ni ofisi ya mtu. Umeshasikia? Ile yule jamaa ni shabiki wa Yanga. Umeshasikia?
Mtangazaji samani.
Angalia kamera Hebu sikiliza, tumsikize mzee.
Wao mtangazaji samani. Mtangazaji samani.
Sawa.
Wao waoji kule.
Ni maoji kule.
Ukuona sio kutuona.
Nyinyi mlikaa huko peke yenu. Mlikaa peke yenu.
Tulikuja sie kule. Tulikuja.
Amkwenda kule.
Kwa nini sasa? Jifikirie wewe mwenyewe hapo. Ndio maana nikakupa mfano.
Lakini historia ni ya mimi ndio naizungumza. Walikuwa na tawi lao moja lilikuwa linaitwa Mkanyageni, liliandikwa chini. Baada ya kuandika pale chini, sisi baadaye tukaja tukatengeneza. Kwanza unajua sisi tuko kwa mwenye usajili. Unajua Simba wanapotaka kusajili kwa tunawadanganya, tunamtaka mchezaji fulani. Tunaenda kuchukua mchezaji ambao wao waenda kuvamia ambao sio. Sasa baada ya kuona Mkanyageni tukatengeneza katawi ketu kadogo hivi. Tukawaangalia nguvu zao ziko wapi. Basi hao wakaimba sana mara kaburi mara nini mara matokeo wakaenda kutoa matawi, sijui ni kituo cha polisi kile, sijui ni chama cha SM. Yaani hata kijulikani, kwa sababu ukienda hapa makaburini hapo utakuta kaburi kama lile pale. Yapo. Tukawaangalia tukaona nguvu zao zimeisha kuisha. Tumekuja na kitu hiki hapa. Mimi nafikiri ndugu mtangazaji, hebu mulika hapa uangalie vizuri ile tawi.
Hicho hapo kinajengwa hicho.
Liangalie ile tawi.
Hii inaitwaje? Umesema inaitwaje?
Ile ni tawi tunawakera kwa sababu liko tunawakera.
Hili tunawakera. Tunawakera.
Liangalie ni tawi. Alafu liangalie ni lile linafanana. Ni vitu ambavyo ni tofauti kabisa.
Hili ndio zuri zaidi.
Ili ni zuri zaidi. Wewe mtangazaji unaangalia na unaona kuna kitu ambacho kiko hapa. Kuna mwenge hapa.
Hapo mwenge hakuna.
Kuna mwanamke hapa, wanawake wako hapa.
Hapo mwanake hakuna.
Ukienda pale utakuta kuna wanawake, ina maana Yanga ndio maana yule JSM baadaye akaja akawanunulia madela kuwapa kuvaa. Ndio maana wakatafutia madela wana JSM. Wewe ulishakusikia Simba wameletewa madela?
Hakuna. Hapana.
JSM waliwaletea madela, nafikiri mpaka leo hii niliona wanaume sijui watatu tu ambao wamevaa madela. Sisi hatuwezi kuvaa madela ndugu yangu. Ndio maana unaposikia kwamba madela, madela, madela ni hao wenyewe.
Sawa sawa. Mtazamaji, unachokiona hapa ni watani wa jadi Simba na Yanga. Simba akiwa upande huu, Yanga akiwa upande kule. Kila mmoja kinasibu na tawi lake ambao unaona pale.
Sio tawi, dressing table, sio tawi, sio dressing table.
Flyover, ile flyover. Flyover Clock Tower.
Ile pale sio tawi, ile Clock Tower.
Yaani
Wewe una kipi cha kutuambia? Kikubwa endelea kufuatilia sisi katika social media zetu, lakini ya YouTube usisahau kusubscribe. Umeona mashabiki wakiwa wanazozana, wengi wakiamini kwamba wao ndio bora. Yanga wanaamini tawi lao ni bora zaidi. Simba nao wanasema wao ndio bora zaidi ya Yanga.
Bwana samani.
Unaambia malizia brother.
Kwanza siku zote Yanga ilivyojiita wa historia hawajakosea. Yaani maana historia hawa jamaa walijenga tawi lao hapa. Umeshaona eh? Sisi tumejenga, tumekuja tumejenga tawi lile. Wameanza wao, tumejenga sisi. Lakini cha ajabu wamevunja lile, wamejenga hichi. Maana walijenga kaburi hapa. Sasa nani mwenye historia hapo? Historia tumeiweka sisi.
Mstari Simba.
Naamini nachokiamini mjadala huu tutaurudia tena. Hapa hatutamaliza. Nikushukuru sana. Malizia, malizia.
Mwenyewe kaika rangi kwetu.
Unajua wote wanabishana. Mimi ni Yanga, sawa? Mimi ni Yanga. Namalizia. Brother, mimi kitu kimoja, siku nyingine ukija ukimalizia, uje uchukue dokumenti za huku za usajili na ukachukue dokumenti za kule za wapi? Za usajili. Tuone nani kidume. Si umeelewa ndugu yangu? Tuone nani? Tuone nani kidume.
Malizia shabiki wa Simba mwenye jezi, malizia.
Hawa ujue bado wamepigwa na kitu kizito.
Tukupe nafasi. Malizia. Wewe hapo malizia, wewe malizia tufunge.
Ndugu yangu, kwanza
Kwanza niwaambie kitu kimoja.
Waambie.
Unajua kwanza hawa mabwana sisi Simba kila mwaka tarehe kama leo njoo tunapiga kitu kingine hapa.
Sawa.
Yaani kila mwaka tunabomoa tunajenga jipya. Tunabomoa tunajenga jipya. Unaona bwana? Alafu nilikwambia kuhusu msimamo wa ligi. Unajua siku zote mwanamama ndio waga anatangulia mbele. Mwana baba yuko nyuma. Tarehe 5 mwezi wa pili Simba ndo tunatangaza ubingwa.
Tarehe 5
mwezi wa pili. Mwezi wa pili tarehe 2 mwezi wa 5. Tarehe 2 mwezi wa 5 tunatangaza
Eh bwana, umesikia maoni mashabiki. Umesikia maoni mashabiki. Tunamalizia hivyo. Tumeahidi kurudi tena maana leo hatujamaliza mjadala wetu.